Na njia za kando kando.
Na rais wa muungano wa huduma bodaboda nchini Kelvin Mubadi ameomba polisi kuharakisha uchunguzi na kutiwa mbaroni washukiwa watatu wanaoaminika kumuua mwendesha bodaboda aliyekuwa akipeleka simu katika chumba cha kukodi maarufu Airbnb katika eneo la South B. Kulingana na Mubadi, kamera za CCTV zilionyesha sura za washukiwa hao na sasa polisi wana kila sababu ya kuwatia mbaroni haraka. Aidha, Mubadi ameomba wanabodaboda kuwa makini hata zaidi wanapopeleka mizigo kwa wateja ili kuepukana na visa vya mauaji au hata dhuluma nyingine.
Serikali iharakishe uchunguzi na wale maculprit, kwa maana wameonekana kwa kamera, ni watu ambao serikali iko na mkono mrefu. Tunajua hata DCI watafanya kazi yao, waharakishe kazi yao ambayo wanafanya, wahakikishe kwamba hawa watu wameshikwa na wamepelekwa korokoroni, wamepelekwa kotini, ili huyu mtu aweze kupata justice, yeye na familia yake, na sisi kama watu wa bodaboda tuweze kupata haki. Na pia ikuwe funzo kwa watu wengine ambao wangetaka tu kushika mtu wa bodaboda kumuibia na kumuua na kufanya nini, waweze kukoma. Na pia tunataka kupatiana warning, sisi hatutaki kwenda zile barabara mbaya ambazo zinafanya watu wanafanya maandamano, watu wanapigana, watu wanafanya nini. Hapana, sisi sekta tumetoka mbali, tumereform na tumejua kwamba kuna njia ya kufuata sheria. Saa hizi sisi ni viumbe dhaifu, kwa sababu sasa kama unaweza peleka mzigo mahali na uone mtu anataka kuchukua advantage kwako, tukue makini unapopeleka mzigo, pengine usiingie kwa nyumba ya mtu kwanza, kwa maana wewe umeleta delivery yako, usiingie kwa nyumba, simama kwa mlango, akupee pesa yako, mpe mzigo wako, uende nyumbani. So security starts with you.
Naam, turejelee masuala ama maandalizi ya chaguzi ndogo za